Hili ni fumbo la asili yako toka kuzaliwa kwako, na huu ni ujumbe wa kiroho na energy ya kiroho kwa watu waliochaguliwa, the chosen one, kupigana kwa sauti ya ufunuo, moto na mamlaka ya kiroho. Subscribe channel hii ikiwa ndo mara yako ya kwanza unaiona, itahusu mambo ya kiroho zaidi. Sikiliza ewe mteule wa Bwana, wewe si binadamu wa kawaida. Unaonekana kama mwanadamu, unatembea kama mwanadamu, lakini asili yako ni ya mbinguni. Kabla hujazaliwa ulijulikana, kabla dunia haijaumbwa uliteuliwa. Umebeba kitu ndani yako, nayo ni siri ya mbingu. Kama ilivyo yeye, imeandikwa Yohana wa kwanza 4:17, kama alivyo yeye ndivyo tulivyo sisi katika ulimwengu huu. Dunia hii haiwezi kukuelewa, watu watakuangalia na kukukataa, lakini mbingu inajua jina lako. Wewe ni mteule, damu yako ina ushahidi wa agano, roho yako imetiwa muhuri wa mbingu, maisha yako ni ujumbe ulioandikwa. Wewe sio binadamu wa kawaida kwa 100%. Wewe ni nafasi ya pekee kutoka kwenye utukufu na arshi ya Mungu wa pekee. Uliumbwa kwa kusudi maalum, kupiga vita vya kiroho, kubeba mwanga wa Kristo na kutangaza ufalme wa Mungu wa pekee, muumba wa mbingu na ardhi, Alfa na Omega. Wengine usiku watalala usingizi wa kiroho, lakini wewe unaitwa mchunguzi wa siri. Wengine huishi kwa mazoea, lakini wewe umechaguliwa kutikisa milango ya kuzimu. Imeandikwa katika kitabu cha Warumi mstari wa 18, kwa maana viumbe vyote vinatazamia kwa shauku nyingi kufunguliwa kwa wana wa Mungu. Wewe ni miongoni mwa wana wa Mungu, upo ndani yake. Na sasa wakati umefika, fufuka mteule, vaa silaha zako kama ilivyoandikwa katika Biblia. Tangaza vita na giza. Uko tayari kuchoma giza sasa, kwa maana wewe si wa hapa tu. Wewe ni mjumbe wa utukufu uliyevaa mwili wa udongo, lakini ndani yako kuna Mungu, kuna nguvu, kuna moto, kuna ushindi. Usiishi kama mwanadamu tena. Baada ya kutazama video hii, ukiangalia wakati mwingine kwenye kioo sura yako, usione uso tu, tazama utukufu wa Mungu ndani yako. Wewe si binadamu kwa 100%. Wewe ni mteule wa Mungu, ni the chosen one, mwenye nguvu ya moto na energy ya kiroho, tayari kuangusha ngome za giza na altare za wachawi. Wewe ni nguvu ya Mungu na una muhuri wa Roho Mtakatifu. Kila unapofanya maombi yako, kumbuka wewe ni nguvu ya Mungu uliyetolewa kwa ajili ya kupigana, uliyechaguliwa kwa ajili ya kutikisa ngome za giza, na hiyo nguvu iko ndani yako. Usijidharau tena, amka ukifanya maombi kwa imani, ukijua unatikisa ngome za adui kila unaposema Baba, kila unapotamka neno katika Biblia. Wewe ni nguvu ya Mungu pekee. Subscribe channel hii, hakikisha una like video, una share kwa marafiki, na kila wakati utarudi kutazama channel hii kwa sababu ina ushindi, ina nguvu, ina moto wa kutikisa ngome za adui katika neno.